Na sidhani kama umeweza kupata listi yoyote ya mastaa ambao waliweza kupendeza siku ya Idi. Mimi leo nimeweza kukuletea hii listi ya mastaa 10 wa kike ambao wao waliweza kutokelezea, waliweza kupendeza sana kuweza kuvaa nguo zao za sikukuu ya Idi ambayo iliweza kufanyika hivi majuzi. Leo nitakuletea hii listi ya mastaa 10 na tutaanzia namba 10 mpaka namba 1 kuweza kumuona star yupi na yupi ambaye aliweza kupendeza sana kuweza kutokelezea na nguo zake za Idi. Ungana nami kuweza kufahamu star huyo ni nani ambaye aliweza kupendeza zaidi kuliko wenzake. Sasa leo nitaanza na huyu star namba 10 ambaye ni Wema Sepetu. Yeye Wema aliweza kupendeza sana, aliweza kutokelezea kwelikweli, makeup ilimkaa katika sura. Tunafahamu kwamba huyu ni mrembo pia, hata asipopaka makeup basi huwa anabaki kuwa ni mrembo tu. Huyu ni Wema Sepetu, aliweza kupendeza sana siku ya Idi, alitokelezea kweli kweli kama unavyomuona, mashallah. Aliweza kuvaa abaya yake yenye rangi ya kijani pamoja na njano. Pia aliweza kupendeza kwa kuvaa abaya nyingine tena yenye rangi nyekundu pamoja na nyeusi. Huyu ni Wema Sepetu. Aliweza kutokelezea sana katika sikukuu ya Idi ambayo iliweza kufanyika majuzi, ambayo iliweza kuadhimishwa na Waislamu wote duniani baada tu ya kuweza kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Huyu ni Wema Sepetu, yeye ameweza kushika namba 10 kati ya mastaa 10 waliopendeza sana katika sikukuu ya Idi. Namba 9 ni huyu mke wa Haji Manara Zailisa, na yeye pia aliweza kupendeza sana, alitokelezea kweli kweli. Kama unavyomuona alipendeza sana mashallah. Aliweza pia na yeye kuvaa abaya yake yenye rangi ya zambarau, ilimkolea kweli kweli, japokuwa aliweza kumechisha na viatu vyake, lakini alizidi kupendeza sana. Huyu twiga wa Haji Manara, mke huyu Haji Manara ambaye na yeye pia aliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi ambayo iliweza kufanyika siku za hivi karibuni. Huyu ni Zailisa, yeye pia ameweza kushika namba 9. Namba 8 imeweza kukamatwa na huyu mwigizaji wa Bongo Movie ambaye ni Nelly Kamwelu, ambaye pia na yeye aliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi, alipendeza haswa. Huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie katika tamthilia mbalimbali amekuwa akionekana Nelly Kamwelu. Yeye pia aliweza kutokelezea sana katika sikukuu ya Idi ambayo iliweza kufanyika hivi majuzi. Watu waliweza kusherehekea sikukuu hiyo ya Idi, waliweza kupendeza sana. Miongoni mwa mastaa ambao waliweza kutokelezea ni huyu mmojawapo Nelly Kamwelu, aliweza kupendeza sana. Huyu Nelly ameweza kushika namba 8. Namba 7 imeweza kukamatwa na huyu mwimba muziki hapa Kibongobongo ambaye ni Abigail Chams. Pia aliweza kutokelezea sana katika sikukuu ya Idi, alipendeza mashallah. Yeye aliamua kuvaa zake kagauni kenye rangi ya bluu bahari pamoja na mtandio mrefu mweupe, na alipendeza sana huyu mtoto mdogo mdogo ambaye ameendelea kuwachanganya wasanii wengi wa kiume huku katika mitandao ya kijamii. Abigail Chams yeye aliweza kuwaka waka na kutokelezea haswa, alipendeza sana katika sikukuu ya Idi. Kama unavyomuona mashallah alipendeza sana Abigail Chams, yeye ameweza kukamata namba 7. Namba 6 imeweza kukamatwa na huyu Malaika Cutie, huyu mwanamke ambaye anatamba sana huku katika mitandao ya kijamii kutokana na figa shepu ambayo ameweza kujaliwa, ameumbika haswa. Huyu bwana alikuwa ni mke wa Ricardo Momo, kakake na Diamond Platnumz, lakini walikuja kuachana. Malaika Cutie yeye pia aliweza kutokelezea sana katika sikukuu ya Idi, aliweza kuvaa gauni lake ambalo liliweza kumtaiti vizuri katika mwili kutokana pia na shepu ambayo amebarikiwa. Basi mashallah alipendeza sana huyu Malaika Cutie, na mkumbuke kwamba huyu Malaika Cutie alikuwaga ni mke wa kakake na Diamond Platnumz ambaye Ricardo Momo. Hii ndio ilikuwa chombo yake kipindi hicho cha nyuma, lakini baadaye walikuja kuachana. Sasa kila mmoja amefata mambo yake. Huyu ni Malaika Cutie, naye pia aliweza kutokelezea sana katika sikukuu ya Idi, alipendeza sana kama unavyomuona, mashallah amebarikiwa shepu hii hapo inaita kwelikweli. Figa namba 8. Huyu anasema yeye hajaenda Uturuki bali hiyo shepu ni ya kuzaliwa nayo.
Huyo ni Malaika Cute, ameweza kushika namba 6 miongoni mwa mastaa 10 ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi ambayo iliweza kufanyika majuzi. Namba 5 imeweza kukamatwa na Paula mtoto wa Kajala. Yeye pia mbali na kuweza kupata ujauzito wa Marioo na kuweza kuwafahamisha mashabiki siku za hivi karibuni kwamba yeye ni mjamzito, pia aliweza kupendeza sana katika picha ya pamoja yeye pamoja na mume wake huyo Marioo, na kuweza kuvujisha baadhi ya video pamoja na picha mbalimbali ambazo kwa sasa ndio zimekuwa trend katika mitandao ya kijamii, zikimwonyesha Paula akiwa mjamzito akisubiriwa tu kuweza kujifungua. Huyo ni Paula ambaye aliweza kupendeza sana siku ya Idi, na ndio siku pekee ambayo aliweza kuwajuza mashabiki kwamba yeye ni mjamzito, kuweza kuweka mambo hadharani kwamba yeye ni mjamzito kwa sasa na amebakisha siku chache tu kwenda kujifungua. Paula ameweza kushika namba 5 miongoni mwa mastaa ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi. Mbali na tumbo lake hilo, lakini pia aliweza kuvaa mavazi ambayo yaliweza kumechisha yeye pamoja na mume wake huyo Marioo. Imeweza kukamatwa na Gigy Money. Yeye pia aliweza kutokelezea katika sikukuu ya Idi, aliweza kupendeza sana na mavazi yake ambayo kawaida huwa anayapenda kuyavaa, mavazi ambayo yanamfanya na kuwa sometime yuko uchi, lakini alipendeza na hako kagauni kake chenye rangi ya blue iliyokolea. Alitokelezea kwelikweli Gigy Money. Aliweza kuwaka sana katika sikukuu ya Idi na miongoni mwa mastaa ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi. Gigy Money alipendeza sana, huwezi amini. Mastaa mbalimbali waliweza kumwagia sifa Gigy Money kutokana na vazi ambalo aliweza kulivaa kuweza kuwa vazi bora zaidi na kuweza kupendwa na watu mbalimbali pamoja na mastaa mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Huyu ni Gigy Money, yeye ameweza kukamata namba 4 miongoni mwa mastaa ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi ambayo iliweza kufanyika majuzi. Namba 3 imekamatwa na huyu mfanyabiashara mkubwa kwa sasa ambaye ameendelea kujizoea umaarufu mkubwa. Huyu ni Niffer. Niffer na yeye pia aliweza kupendeza, aliweza kuvaa simple tu, aliweza kuvaa abaya yake yenye rangi mchanganyiko, yenye rangi mbalimbali. Aliweza kupendeza sana Niffer katika sikukuu ya Idi. Aliweza kuwakawaka, amependeza sana na amemwagiwa sifa nyingi sana na wafanyabiashara mbalimbali pia na wateja wake ambao wamekuwa akiwahudumia bidhaa mbalimbali, bali si mwingine ni huyu Niffer. Aliweza na yeye kupendeza sana katika sikukuu ya Idi na aliweza kuingia katika listi ya mastaa 10 ambao waliweza kupendeza na nguo zao mpya ambazo waliweza kununua kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Niffer na yeye pia ameweza kukamata namba 3 miongoni mwa mastaa 10 ambao wameweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi. Namba 2 imeweza kukamatwa na Zuchu. Zuchu pia yeye ni miongoni mwa mastaa ambao walipendeza sana katika sikukuu ya Idi, na Zuchu aliweza kuvaa mavazi yake mwenyewe ya kitofauti kabisa, kwa kuwa yeye ni star, basi aliweza kuvaa mavazi yake ambayo watu wengi sana waliweza kuyapenda. Jinsi lake lilikuwa na rangi nyeupe, huku akiwa amevaa na miwani imechisha pamoja na nguo zake na nywele ambazo alikuwa amezivaa zilikuwa zimechisha na hicho kikoti cha rangi ya njano ambacho kiliweza kumtoa kwelikweli. Huyu ni Zuchu, yeye ameweza kuvunja rekodi pia kati ya mastaa 10 ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi. Ameweza kukamata namba 2 miongoni mwa staa ambao wameweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi ambayo iliweza kufanyika majuzi, hiyo ambayo mastaa mbalimbali waliweza kuvaa nguo zao za sikukuu na kuweza kumechisha, kuweza kutokelezea, kuweza kupendeza sana, na hatimaye wameweza kuingia katika listi ya mastaa 10 tu ambao waliweza kupendeza zaidi katika sikukuu ya Idi. Zuchu na yeye ameweza kukamata namba 2 miongoni mwa mastaa ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi. Na namba 1 imekamatwa na huyu mrembo Hamisa Mobetto. Kwa nini amekamata namba 1? Naweza nikakupa vigezo vya yeye kuweza kukamata namba 1. Kwanza kabisa, Hamisa aliweza kupendeza sana, na moja ya gauni ambalo Hamisa aliweza kulivaa ni hili hapa lenye rangi ya blue, na gauni hili liliweza kupendwa sana na watu, alimwagiwa sifa sana na mashabiki mbalimbali. Tupitie hapa komenti ambazo Hamisa aliweza Kumwagiwa sifa na mashabiki mbalimbali. Hapa tunaanza na mama yake huyo, Mama Mobeto aliweza kumwagia sifa. Abigail Chams aliweza kumwagia sifa. Mkeli Mastori aliweza kumwagia sifa, alisema kwamba wewe kiboko kabisa. Mastaa kibao, mastaa mbalimbali waliweza kumwagia sifa sana Hamisa Mobeto kutokana na vazi ambalo aliweza kulivaa. Hakuna asiyejua Hamisa anapendeza sana haswa akivaa mavazi yake haya, na hili gauni liliweza kumpendeza sana, na gauni hili la gharama kubwa sana Hamisa aliweza kulivaa siku ya Idi, aliweza kupendeza sana mrembo huyu. Huyu ndio ameweza kufunga ukurasa wetu wa mastaa 10 ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi. Na siku hiyo basi aliweza kuungana na mtoto wake huyo kuweza kuvaa sare sare rangi na magauni. Huyo mtoto wake wa kwanza Baby Fans waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi, waliweza kumechisha wao wawili na walitokelezea kwelikweli, jambo ambalo lilikuwa pendwa sana kwa mashabiki, mama na mtoto kuweza kuwakawaka, walipendeza sana katika sikukuu ya Idi, Hamisa Mobeto pamoja na mtoto wake huyo Baby Fancy. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Hatimaye tumeweza kukuletea listi ya mastaa 10 wa kike ambao waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Idi, na ametufungia ukurasa ni huyu mrembo Hamisa Mobeto. Yeye ameweza kushika namba 1 miongoni mwa mastaa 10 na ambao wote waliweza kupendeza zaidi, lakini tumempata mmoja ambaye ni Hamisa Mobeto. Hakuna upendeleo, kama unavyomuona amependeza sana katika vazi lake hili la gauni lenye rangi ya blue, aliwakawaka kweli kweli katika sikukuu ya Idi. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.